Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia, moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa ya kiuchumi ambayo inasema kwamba wakaguzi wa magari waliozuiwa huko nchini Kenya waomba tenda nchini Tanzania. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kampuni za Auto Terminal Japan Limited na EAA Automobile Services za Kenya ni kati ya kampuni nne zilizoomba zabuni ya kukagua magari bandari ya Dar es Salaam, licha ya kuwa mwaka 2021 zilifungiwa kufanya kazi hiyo na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma huko nchini Kenya, yani PPRA. Ripoti zinaonyesha mwaka 2021 PPRA ilipiga marufuku kampuni hizo kwa miaka 3 kwa madai ya kugushi nyaraka wakati wa kutuma maombi ya zabuni za ukaguzi wa magari katika shirika la viwango la Kenya, yani KEBS. Aidha, tangazo la zabuni lililopo kwenye tovuti ya shirika la viwango Tanzania, yani TBS, linaonyesha hadi Aprili 4 mwaka 2022, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho ya kutuma maombi, ni waombaji wa nne ndio waliokuwa wamejitokeza, zikiwemo kampuni hizo. Aidha, mfumo wa taifa wa ununuzi wa kielektroniki yani TANEPS umezitaja kampuni nyingine kuwa ni Welna International na Quality Inspection Services Japani. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.